Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa siku 7 kwa mkurugenzi wa manispaa ya Songea awe amekamilisha ununuzi wa vifaa tiba na vitendea kazi vilivyokosekana katika kituo cha afya cha Mjimwema mjini humo, hali ambayo imeathiri utoaji wa huduma za afya hususani za uzazi salama.
Agizo hilo limekuja baada ya mkurugenzi wa manispaa ya Songea kutoa taarifa kwa naibu waziri huyo kuwa kituo cha afya cha Mjimwema hakina huduma ya upasuaji kwa sababu ya kutokamilika kwa vifaa vya upasuaji vyenye thamani ya shilingi milioni 40 mpaka 50. Naibu Waziri Kigwangalla amemtaka mkurugenzi kununua vifaa vilivyokosekana mapema iwezekanavyo. Hata hivyo, fedha zinazohitajika hazizidi shilingi milioni 20.
Kwa maelezo haya, kwa sababu information nyingi za hapa tunazitegemea kutoka kwa wataalamu. Kwa maelezo haya,
Wataalamu wameshawaambia nyie hamkuchukua hatua ya kununua. Wataalamu wameshawaambia maelezo yaliyopo hapa, yaliyopo kwenye ripoti niliyosomea. Maelezo yako pia. Wewe niambie lini tunaanza kazi hapa? Nikupe wiki ngapi? Maana hata mwezi hutaki kufika hapa.
Tufanye wiki 3.
Wiki moja.
Sawa.
Baada ya wiki moja operation zianze hapa.
Sawa.
RMO na RHMT msimamie.
Dr. Kigwangalla amesema mkoa wa Ruvuma upo nyuma katika kutoa huduma za afya kwa wananchi, ambapo wakati wa ziara yake amepokea malalamiko ya kina mama wajawazito katika vituo vya afya vilivyo mbali na hospitali za wilaya kuwa wanafungwa kwenye matenga ya nyanya na kupakizwa kwenye pikipiki kwa kuwa vituo hivyo havina magari ya wagonjwa wala huduma za upasuaji, jambo ambalo ni udhalilishaji na halivumiliki.
Mama akishika uchungu, akifika pale kwenye kituo cha afya cha Lusewa, akiambiwa hapa huwezi kujifungua, inabidi tukupe rufaa uende kwenye kituo cha juu ili ukafanyiwe upasuaji. Maana yake kwa uwezo wa kiuchumi wanampakia kwenye pikipiki, alafu kwenye pikipiki kule nyuma wanaweka tenga kama ile wanaopakia mbuzi, wanampakia mle kwenye tenga la mbuzi, wanafunga pikipiki inapiga mwendo mpaka Tunduru kwa sababu ni kilomita 150 ndio wanapelekwa kule. Wala sio hadithi, ni ukweli. Wameniambia wenyeji, wameniambia watu wa pale halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri in fact ameniambia, wameniambia watu wa RHMT wa mkoa. Kwa hivyo hali ni mbaya. Sasa katika mazingira kama hayo huwezi kusema tuko salama.
Kutoka Songea, Geoffrey Lilahi, Channel 10.